Nimetokea Kahama kwa swala la utekwaji wa mume wangu lililotokea Disemba 7 mwezi wa 12 2021. Na tukio hilo lilitokea mume wangu akiwa anatokea katika ofisi za ardhi za kata ya Mongolo. Baada ya tukio la utekwaji kutokea, tulipata taarifa ya utekwaji kutoka afisa mtendaji wa kata wa eneo hilo kutufahamisha kuwa mume wangu amechukuliwa na watu wasiojulikana. Tulifanya jitihada za kufuatilia swala hilo, mpaka sasa hatujapata hatima. Hatukuridhika na upelelezi uliokuwepo ngazi ya wilaya, tukaamua kuja mkoani. Kesi yetu ilifuatiliwa na RPC mkoa. Baada ya kufuatilia kesi hiyo, ilipatikana simu ya mume wangu na tuliitwa ofisi ya RPC mkoa kwa ajili ya kuja kuitambua simu hiyo kama ni ya kwake. Tulikuja kweli tukakuta simu ya mume wangu ni yenyewe, na toka tuitambue simu hiyo hatujawahi kupata taarifa yoyote ile inayoendelea na mgogoro uliokuwepo ardhi ile tuliokuwa na mgogoro naye bado anaendelea. Amefanya uwekezaji, amejenga kiwanda ambacho sasa hivi anazalisha unga katika kiwanda kile. Na mtu ambaye tulikuwa na mgogoro naye ni Pauline Matayo, anafahamika kama Kwema, ni mmiliki wa shule za Kwema. Naomba unisaidie mheshimiwa kufahamu mume wangu ni wapi alipo.
Haya. Haya, RPC njoo tena. Sasa hapa tupo ufafanuzi kwa sababu tulisikia njiani tukawa na haraka.
Asante sana.
Hapa ufafanulie umma ili watu wajue, watu wasiondoke na picha isiyokamilika, si ndio?
Ndio.
Haya, tusaidie.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi. Ni kweli kama anavyosema tukio hili,
Nyewe miamvuli mnawakinga wale kule nao wako kazini. Kwa hiyo unaweza ukaenda kukaa kwenye mti hivi kama kuna mvua na kusumbua. Wewe funika tu nani yako, kamera yako.
Kama anavyosema tukio lilitokea tarehe 7 Disemba 2021. Nilikuwa sijahamia mkoa huu, nilikuwa Songwe. Nilipofika mwezi wa 8 nikakuta malalamiko haya. Aliyekuja si huyu, alikuwa anakuja shemeji yake. Marehemu alikuwa anaitwa John Chacha. Alipofika alinipa malalamiko kwamba ndugu yao siku wakati wanaenda baraza la ardhi pale Kahama, kabla hata maamuzi hayajatoka, ilikuja gari ghafla ikamchukua John Chacha ambaye mpaka sasa hivi hayupo. Nilichukua jalada na kufuatilia, nikakuta huyu anaitwa Kwema, mwenye kiwanda hiki cha anachosema cha unga, alishakamatwa na wahusika wengine 7, jumla watumiwa 8. Kipindi cha RPC anaitwa Kiando. Walikamatwa wakahojiwa, na kama anavyosema kuna watoto ambao wanafunzi kwa mujibu wa jalada walikutwa wakiwa na simu anayosema ni ya marehemu mume wake. Watoto wale wote walikaa mahabusu. Mimi nafika nilikuta jalada lilipelekwa kwa mwanasheria na alitoa maelekezo wapewe dhamana. Kutoka hapo mimi sasa mwezi wa 8 nikaanza kufuatilia shemeji yake huyu. Ndio nilichukua jukumu la kupeleka tena jalada kwa mwanasheria NPS. Akasema tutashindwa kutoa mashtaka ya mauaji kwa sababu hatujaona mwili wa marehemu. Jeshi la polisi tunaelekeza endeleeni kufuatilia taarifa ili muweze kupata taarifa. Je, huyu anapatikana wapi au mwili wake uko wapi? Alivyoturudishia tukamjibu tena.
Yaani ngoja bwana. Yaani watu waliosadikika kumteka wanapewa dhamana wawe mtaani.
Kwanza baada ya kumteka mheshimiwa walikuwa nje. Yaani ni wiki hiyo hiyo amemteka mume wangu, lakini sisi tulienda kutoa taarifa kituoni, tukaambiwa tusubiri baada ya siku 3. Kesi yetu haikusikilizwa wala hawakwenda eneo la tukio kwa ajili ya kushuhudia. Na tulipewa RB namba yenye taarifa tu. Baada ya siku 3 ndo tukapewa RB ya kutekwa nyara, na bado hawakufika eneo la tukio kwa ajili ya kushuhudia kile kilichotokea, na mtuhumiwa alikuwa nje kwa dhamana yake mwenyewe.
Nirejee hayo yote, sikuwepo mheshimiwa, nilikuta tayari.
RPC hakuwepo jamani.
Ni kweli hakuwepo RPC, alikuwepo Masanzu, sijui Masunzu, RPC mwingine, huyu ni mwingine, alikuwepo mwingine RPC. Na simu mimi kuitambua simu alinipigia RPC Masunzu. Akaniambia simu ya marehemu imepatikana.
Alafu jambo likawa limeisha hivyo hivyo.
Jambo likawa limeisha hivyo hivyo, na yeye alipiga simu kwa taarifa ya marehemu.
Yaani mtu ameenda kutekewa sehemu ya
Eneo la kata ofisini, alichukuliwa ofisi ya serikali ya mtaa Mongolo siku ya mwisho ya usuluhisho wa kesi yao ya ardhi.
La
Barua ninazo hapa kutoka TAKUKURU makao makuu Dodoma, ambayo iliwapa waende wakakae kwa ajili ya suluhu. Ilikuwa ni siku ya mwisho ya wao kuweka suluhu baina yake yeye na huyo mgomvi wake ambaye ni Matayo. Siku hiyo hiyo akiwa katika suluhu ndo alimchukua hapo hapo, na taarifa ya kutekwa tulipewa kutoka kwa mtendaji wa kata Mongolo.
Nene litale. Ili jambo zito, si ndio? Haya, hebu niambie dada yangu, wewe ungekuwa ndio Makonda, yaani watekaji au wale waliokuwa na ugomvi na yule waliyetekwa wako mtaani kwa zamana, eneo mliokuwa mnagombania ambao nyinyi mnasema mlipewa haki, wao wameshaendeleza na wamejenga. Ndugu yako aliyetekwa mume wako hajulikani alipo, polisi wanaendelea na upelelezi. Sasa wewe ungekuwa mimi ungenishauri nifanyeje? Dadangu, wewe ungenishauri nifanyeje?
Tumekuchagua kukuongoza mheshimiwa, naamini katika hili utatuongoza vyema. Naomba nikukabidhi unishughulikie swala langu, sina maamuzi.
Hasa la PC, hebu sikiliza. Hebu vaa viatu vyangu.
Sawa.
Kwamba watu wanaohisiwa kuwa ndio waliokuwa na mgogoro, watu waliokuwa na mgogoro.
Ndio.
Kama mimi nigombane na wewe, afu kesho watu wasikuone wewe, maana mimi si nitakuwa niko answerable.
Ndio.
Sasa mnaniachiaje wakati wewe hujapatikana?
Mheshimiwa, samahani, nilisahau kipengele.
Tulia tu hapo. Yaani mnaniachiaje mimi wakati mtu niliyekosana naye hajapatikana? Mnanipaje dhamana wakati ushahidi wa okay. Kwa hiyo hapo wao hawana kesi manake.
Hapana, Mheshimiwa Mwenezi. Sisi jeshi la polisi tulichunguza tukawa na ule ushahidi wa kimazingira. Tukapeleka jalada NPS kwamba sisi tunaona
Alafu ukisema NPS hao hawaelewi.
kwa mwendesha mashtaka wa mkoa. Tulipeleka kama jeshi la polisi maoni yetu yakatoka maelekezo.
Sasa hili jambo lina kitu kinaitwa public interest.
Ndio.
Watu hawa wamemshuhudia Daktari Samia akiwa ni mama wa maliziano, mama ambaye amewatoa mpaka watu waliofungwa kujenga amani. Nyinyi mnajengaje amani ya hii familia? Unajua tunamwangalia rais wetu anavyofanya kazi, ndio? Anapofanya kazi lazima sisi tushuke huku chini. Yaani majamaa yako mtaani yameenda kuvamia na lile eneo, yanajenga, yanafungua na kiwanda. Isitoshe yataalika na watumishi wa serikali wakakifungua hicho kiwanda. Lakini pale kuna damu ya mtu inalia. Hivi Biblia nasoma peke yangu jamani? Qur'an nasoma peke yangu jamani? Vitabu vyetu vyote vitakatifu vimetukataza dhuluma. Lakini utashangaa linaalika viongozi wa serikali na wanaenda pale. Na wakifika pale tunakupongeza sana ndugu yetu. Kumbe pale waliposimama kuna damu ya mtu inafanya nini? Biblia inaniambia itakufaidi nini upate ulimwengu wote afu ukose ufalme wa Mungu. Nilipomsikiza mara ya kwanza udada, mimi nimeshindwa kuendelea pale Tinde, nikajikuta nalia. Mpaka nimeona hii kazi kuwa ni ngumu. Yaani unapata picha gani? Yaani mimi nauliza watendaji wenzangu, yaani ukikaa pale ofisini unajisikiaje kuwa jambo hili tunalifahamu, tunalisikia, tumemsikia huyu, tushawahi kumuona. Inasaidia nini? Huyu analia. Familia yake haijui ndugu yao yuko wapi. Ardhi walikuwa wanaipigania, mtu anajenga. Alafu yule anayehisiwa yuko mtaani. Tena kajidhamini mwenyewe.
RPC, ongea tena na IGP.
Ndio.
Leo mimi nataka majibu.
Sawa.
Mimi msemaji wa chama.
Sawa.
Leo nataka majibu. Tunataka haki. Kama huyu dada na familia yake wana makosa, basi waadhibiwe kwa makosa, lakini sio kuvunja haki yao. Wanatakiwa wajue ndugu yao yuko wapi. Na wale waliokamatwa, paketi simu inapatikana kwa wanafunzi, afu inaishia hapo hapo kirahisi hivyo tu. Ushawahi kupata picha dada yako ndo kafanyiwa hivyo?
Nakusikia mheshimiwa.
Au nyinyi mnaweza kuhangaika na watoto waliopotea wa vigogo tu, watoto wa maskini kama hao mnawaacha? Hilo sio jeshi linaloongozwa na ndugu yangu Camillus. Mimi na imani na nyinyi kubwa sana, na mnajua tulivyoishi vizuri. Na imani na nyinyi sana, lakini msikubali hao watu wakapoteza imani yenu. Kwa sababu pia unaweza kushangaa hata upelelezi unaofanywa, inawezekana tu yule anayefanya upelelezi wala hata hana interest, au ukawezeshwa kwenye mazingira ya upande. Hata watu wa ardhi, yani baraza la kata mlitoa hukumu, mwenye haki yupo. Mnaona kuna mtu mwingine anajenga, na siku hiyo mnatoa hukumu, mtu upande mwenye haki ndo anatekwa. Yani ule jimelo shiko la kutu, jamani. Hai.
Anaitwa Marehemu.
Haya, dadangu, sisi Chama cha Mapinduzi tutakuwa na wewe mpaka tujue haki yako iko wapi.
Asante mheshimiwa.
Yaani kama kusafiri utasafiri na familia yako, na gharama zote zitakuwa za chama chetu.
Asante mheshimiwa, tunashukuru. Tunashukuru mheshimiwa.
RPC ka mtafute IGP, maanake sasa tuna kesi ya yule mama aliyetekwa na mguu akanyang'anywa milioni 18, 19. Tuna kesi ya huyu dada. Hivi nyinyi Shinyanga mbona mnatekana tu? Ni rushwa. Rushwa imekisiri. Haya, dadangu njoo. RPC hangaika tupate majibu, tupate mwongozo. Mwambie GP Makonda anaomba mwongozo wako.
Sawa.
Tunamsaidiaje huyu mtu?
Sawa.
Tusingependa jeshi letu lipakwe matope.
Sawa. Asante mheshimiwa.
Haya. Sasa hawa tuliobaki wote, wasaidizi wangu mliotoka makao makuu, nisaidieni. Wote hawa waliosimama hapa, kila mtu asikilizwe. Cha kwanza nachoomba, wakati mmoja anaongea, mmoja anaandika jina la mwingine. Tuchukue majina yao yote, namba zao za simu, lakini wote wataongea kwenye mkutano huu. Nitoleni na hii. Ulema na milimo yingi, uruhubi sana kambate yangu, uruhubi sana milimo mitamu. Wote siondoki hapa, mtaniwashia mpaka taa. Wote tunawasikiliza. Aya, mpe microphone aliyoko karibu yako hapo. Yoyote yule wewe mpe tu. Mpe bibi, mpe na huyu bibi hapa, ajiandae kuongea. Sasa mkifanya hivyo mtakuwa mnafanya fujo. Nimesema wote mtaongea. Aya, bibi karibu.
Asante sana mheshimiwa. Mimi hapa nalipwa na hata
Aya, nakumbuka kuna ndugu yetu hapa alikuwa na madai yake, si ndio? Hebu tunaomba uje hapa utupatie majibu. Microphone nyingine kwa wapi? Aya, msaidie hapa. Jamani tupate bibi kidogo tu dakika moja. Mimi nishasema kwenye mikutano yetu lazima tuondoke na nini? Tusiye hapa mtu akasema we alafu kwa hadithi, hapana. Haya, tulia basi jamani. Kikolo. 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 Humula kashiromayo. Pole. Haya.
hebu ngoja sasa nimalize.
Okay.
Asante sana Mheshimiwa Makonda. Kwanza tunakupongeza katika nafasi hii, lakini karibu mkoa wa Shinyanga. Nipo hapa kama kaimu meneja ofisi ya NCF Shinyanga. Tumelisikia swala la dada yetu hapa na nimejaribu kufanya mawasiliano sasa hivi na afisa wangu.